Kwa maombi, twende tukakianza kipindi. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Basi zidi kuonekana pamoja nasi, utupiganie, utufundishe wewe, tupate kuwa tuwaongeaji kama vile spika, lakini mwongeaji apate kuwa ni wewe, na imani ya kwamba utatuacha Mwokozi, utatupigania, utatulinda, utatuchunga, utatuondolea vikwazo. Naomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya, mtu wa Mungu, natumaini ya kwamba unaendelea kuwa salama na neema ya Kristo inazidi kukufunika mahali popote pale ulipo. Hii ni sauti ya mtu iliyotoka nyikani ikisema ya kwamba tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ni wakati mzuri tena kwa mara nyingine tunakuja kuonekana mbele zenu tukija na somo lililo na topic inayosema ya kwamba maamuzi. Kwanza kabisa nitataka tuende tukajue maamuzi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi katika maisha ya kawaida ni hali ya mtu kujichagulia namna fulani ya kuishi maisha yake. Hayo ndiyo maamuzi, kutokana na kile anachojisikia kufanya. Yaani ni hali ya mtu kujichagulia maisha atakayoyaishi kutokana na kile anachojisikia yeye. Hayo ndiyo maamuzi. Basi maamuzi, sijazungumza maamuzi ya maisha haya, ninazungumza maamuzi kwa Mkristo yoyote ama kwa mtu anayeliamini jina la Mungu ama jina la Yesu Kristo. Maamuzi ni nini kwa mtu ambaye anaamini katika Yesu Kristo? Maamuzi ni hali ya Mkristo kujichagulia namna ya kuishi ndani ya imani ya Ukristo ama ndani ya maisha ya Ukristo. Na hapo kila mtu anayo maamuzi yake atakayoyaishi katika maisha ya Ukristo. Lakini sisi tunayo maamuzi yetu, ila Mungu naye ana njia ambaye anayotaka yeyote ambaye anayeishi ndani ya imani hii ni lazima aipitie. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi hivyo kitabu changu cha somo nitakachotembea nacho leo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 30 mstari wake wa 15. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Kumbukumbu la Torati 30:15, Biblia inasema ya kwamba angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye pointi hapa tutaishia kwanza hapa. Biblia inasema ya kwamba angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Hapo ni mambo mane ambayo yanazungumziwa hapo ndani ya Biblia, mtu wa Mungu, na ni mambo mane ambayo Mungu ameyaweka mbele yetu, na hayo mambo ameyaweka mbele yetu ili sisi ambao leo ni wanadamu tufanye maamuzi kwamba tutatembea na yapi. Bwana Yesu asifiwe sana, na Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tumewekewa uzima na mema, tumewekewa mauti na mabaya, lakini ni kwetu sisi wanadamu kuchagua njia ipi tuiendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitataka nizungumze, nichambue kitu kimoja kimoja. Uzima, kama jinsi Biblia imesema, nimekuwekea uzima na mema, nimekuwekea mauti na mabaya. Uzima ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima ni hali ya mtu kuwa hai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima ni hali ya mtu kuwa hai mbele za Mungu kwa njia ama kupitia imani ya Ukristo ama Injili ambayo tunazohubiriana kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo wakati unapokuwa mzima mbele za Mungu ni pale unapokuwa hai, yani unapokuwa unalitii neno la Mungu, unayatenda mapenzi ya Mungu aliyokusudia uyatende hapa chini ya jua, unayatenda yale ambayo Mungu aliyokutaka uyatende, hapo ujue kwamba wewe uko hai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuwa hai mbele za Mungu ni pale unapoyatenda, ni pale unapokuwa yani una uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitakwenda kusoma kitabu Biblia Takatifu katika kitabu cha Mathayo 19. Mathayo 19. Biblia Takatifu katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 27 28. Biblia Takatifu inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tizama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, ameni nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya mtapokea atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu, ninyi nanyi mtapata katika ninyi nanyi mtaketi katika kivuli na vivuli, mtakuwa kivuli mbele, na kila aliyeacha ndugu, na kila aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike, hata sorry, hapa inatosha. Ngoja nirudilie kwa usikivu mwema. Mathayo 19 27 28. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akamwambia, amen amen nakwambia, ninyi mlionifuata katika ulimwengu mpya mtapokea katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika kivuli na vivuli, mkihukumu kabila 12 za Israeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ubirubiri ya Yesu Kristo akawachota wanafunzi ambao mmoja alikuwa ni Petro. Petro sasa akasema, sawa, sisi tumeamua kuviacha vyote. Sasa sisi kwa sisi kuamua kuviacha vitu vyote, wewe Yesu, wewe utatupatishia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema ya kwamba endapo kama mwana wa Adamu atakwenda kupumzika katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtakaa katika kivuli chake, yaani mtapakuswa machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoamua kuacha vitu vyote kwa ajili ya Mungu, wewe ni mzima sana. Biblia inasema mia kwa mia hapa chini ya jua na mbinguni uzima wa milele. Katika Yohana 10:10 ikasema kama Yesu alikuja ni ili sisi tuwe wazima, tena tuwe na utele. Lakini kwa sisi kuwa wazima ni lazima tuwe hai, na sisi kuwa hai ni lazima tuwe wazima mbele za Mungu, yaani tuyatende yale ambayo Mungu anayotutaka sisi kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo taka sana kuwa mzima mbele za Mungu, taka sana kuyatenda yale ambayo Mungu aliyokukusudia uyatende. Bwana Yesu tusaidie sana. Na pia Biblia ikasema uzima na mema. Mema ni nini? Unajua watu wengi sana katika mstari huu tunakuwa tunakosea. Watu wengi wanafikiri kwamba Kutenda mema ni kuwapendezesha ama kuwafurahisha wanadamu. Yaani unapotenda mema ni pale tu unapotaka popote utakapofika wanadamu wakufurahie, popote pale utakapofika wanadamu wakushobokee. Lakini ngoja nikwambie, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Yakobo ile yake 4 inasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kuwa rafiki wa dunia ni kutaka popote utakapofika wakushabikie, popote utakapofika wakufurahie. Lakini Biblia inasema kutenda mema ni kuweza kumpendezesha Mungu, kutenda mema ni kumfurahisha Mungu, kutenda mema ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu alifurahiwa na Mungu, sio na wanadamu. Siku zote huwaga ninapinga watu wanaosema kwamba Yesu alikuwa ni mwema mbele za wanadamu. Tangu lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu si hakukuwa mwema mbele za wanadamu. Wanadamu wenye dhambi, Yesu hakukuwa mwema hata kidogo, maana aliwaonyesha dhambi. Sasa kama Yesu alikuwa ni mwema mbele za wanadamu, kwa nini walimuua? Bwana Yesu tusaidie sana. Kama Yesu alikuwa ni mwema mbele za wanadamu, kwa nini sasa walifika mahali hadi wakamuua? Hiyo ina majibu inayosema ya kwamba Yesu kwa wanadamu wenye dhambi hakukuwa mwema. Kwa hiyo kuwa mwema ni pale unapoyafanya tu mapenzi ya Mungu na sio mapenzi ya kutaka kuwafurahisha wanadamu. Hapo wewe ni mwema sana mbele za Mungu na uzima unao tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzima ni matunda yanayotokana na wema unaoutenda mbele za Mungu na sio mbele za wanadamu. Pale unapotenda mema mbele za Mungu, hapo ndipo utakapopata zawadi ya kurithi uzima wa milele, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mema ama kutenda wema sio lazima tu niwafurahishe wanadamu. Ndio, ninaweza nikatenda wema kumsaidia mtu kitu fulani, lakini wema wa Injili sio kuwafurahisha watu. Ni pale unapowaonesha watu mabaya, ni pale tunapotenda mapenzi yanayoweza kumpendeza Mungu, yanayoweza kuwapendeza wanadamu. Pale tunakuwa tunaenda kinyume sana na Mungu tunapotaka kuwapendezesha ama kuwapendeza wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana, mtu wa Mungu. Ndio, ni wakati mzuri wa wewe kutafakari kipi ulicho nacho ndani yako, kwa wewe kufikiria kwamba jambo gani ambayo uliopo. Je, unatenda mema? Ndio, ninakubali, lakini je, yanawaelekea watu ama Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ya kwamba mema anayoyahitaji Mungu ni yale yanayomwelekea yeye, ni yale ambayo unataka kulitii neno. Yesu kama alionekana mwema, kama Mungu akafika mahali akamfurahia Yesu, ilikuwa ni baada ya Yesu kuitii sauti ya Mungu, sio sauti ya wanadamu. Maana alipofika Yesu alianza kusema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, basi tubuni, tubuni. Ndiyo maneno ya Yesu. Kwa hiyo Yesu kwa wenye dhambi alikuwa sio mwema, alikuwa ni hatari, alikuwa ni kikwazo. Kwa wenye haki Yesu alikuwa ni mwema, kwetu sisi Yesu ni mwema. Alipokuja kutuambia kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia, nasi tukatubu, tukatembea katika haki yake. Kwa hiyo yeyote aliyetumwa na Mungu kwa kutenda wema, ni lazima waambie watu watubu, waache njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaruka. Biblia ikashuka vizuri ikasema mauti pamoja na mabaya. Kwa tafsiri nyingine nikwambie mtu Mungu, wema na uzima wa milele, mauti na mabaya. Mauti ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti ni hali ya mtu kuwa hai ndani ya kanisa, yaani mtu kuwa na imani, mtu kuwa ni mhudumu kanisani, lakini mbele za Mungu amekufa. Kwa hiyo mauti si lazima uone mtu amelazwa kwenye jeneza, hapana. Mauti usitegemee tu kuona watu wamelazwa kwenye majeneza, hapana. Mauti, nenda kanisani, utakuta watu wengi sana ni mamaiti, yaani wamekufa mbele za Mungu, lakini bado wamekaa makanisani. Wamekufa mbele za Baba, lakini makanisani wamekaa. Ngoja nikwambie, ipo mauti ambayo sio lazima uone mizoga, ipo mauti sio lazima uone watu wanakwenda kuzikwa, lakini mauti zingine tunatembea nazo kanisani, mamaiti zingine tunatembea nazo, tunasali nazo, tunaomba nazo, tunatenda nazo hali yoyote ile ya maisha haya, hata wengine tunakula nao. Bwana.
Bwana Yesu tusaidie sana. Mauti wengine tunakula nao, maiti zingine tunakula nazo, maiti zingine tunasali nazo, lakini hao mbele za Baba wamekufa sana. Bwana Yesu asifiwe sana, wamekufa sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Adamu alikufa mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi iliyokaa ndani yake. Adamu akaonekana kwamba ni mfu. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mtumishi yeyote ambaye anafanya huduma ya Mungu huku akiendekeza dhambi, huku akiendekeza makosa, ninataka nikwambie kwamba wewe mtumishi unayenisikiliza, wewe ni mfu sana mbele za Mungu. Hebu amka, hebu inuka hapo popote unapofungwa na shetani, cha Mungu aweze kukufungua. Mungu hajakuita kwamba uwe ni mtumishi mfu, anakutaka uwe ni mtumishi uliye na uzima ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma Biblia Takatifu katika kitabu cha Waefeso. Efeso, kitabu cha Waefeso. Waefeso ni sura yake ya pili mstari wa kwanza. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza hadi 2. Biblia Takatifu inasema ya kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizozitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu na kufuata ufalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nimesema ya kwamba kuna wafu wengine, kuna maiti zingine tunakula nazo, tunasali nazo makanisani, lakini watu wamekufa mbele za Mungu. Kwa hiyo utakufa mbele za Mungu ni wakati unapokuwa ni Mkristo ambaye unaishi katika kama vile mataifa. Wakati unapokuwa ni Mkristo unayeendekeza dhambi na makosa yote, wewe ni mfu sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utabaki kuwa Mkristo, utabaki kuwa na majina yoyote ya Kikristo, lakini mbele za Mungu umekufa sana. Kwa hiyo ngoja nikwambie, unapoendekeza mabaya, wewe ni mtu ambaye umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye pointi ya mauti. Nimekuambia mauti, usitegemee kuwa na jeneza, tegemea kuwa na mtu mwenye kutenda dhambi. Jua huyo ni maiti tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni maiti tayari, yupo mahututi, anasubiri tu kuzikwa na shetani ama kuzikwa tu na dhambi. Lakini ngoja nikwambie, Mungu ametutaka tuwe ni watu watakaokuwa wamemaanisha Ukristo. Unajua mauti inatukuta ndani ya kanisa. Tunakuwa tunafanya huduma na mamaiti kanisani kwa sababu moja tu, kwa sababu ya kila mtu amejichukulia maamuzi yake mikononi. Ameamua kuishi kivyake vyake, ya kwamba tutende dhambi sana kwa sababu neema ipo. Lakini wakati unapotegemea kutenda dhambi sana kwa sababu neema ipo, ujue kwamba yani wewe ni maiti sana, na huku utakwenda jehanamu, na huku utakwenda kuzikwa ukifa katika dhambi yako. Ezekieli ile 33 ikasema ya kwamba enyi wanadamu, sikufurahi kufa kwake mtu mbaya, basi agairi njia yake mbaya akaiache. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kutenda kinyume na Mungu, mtu huyo anataka kufa. Ni Ezekieli 33 kama 11 hivi. Utakwenda kuisoma taarifa hiyo. Mungu anamwambia nabii Ezekieli kwamba watu waache mabaya. Ufunuo wa Yohane sura yake ya 3 mstari wa kwanza akatuambia kwamba nikikutizama ninakuona una jina lililo hai. Nikikutizama unaitwa mtume, unaitwa mwinjilisti ulimwengu, unaitwa nabii, lakini jina lako liko hai. Ndio Upo ndani ya kanisa ndio, upo ndani ya imani ndio, lakini ndani yako umekufa. Lakini ninapokutizama kwa ndani ninakuona umekufa. Ninapokutizama kwa ndani ninaiona tamaa. Ninapokutizama kwa ndani ninaiona dhambi. Biblia inasema watu wote waliokuja kwa Yesu aliwaondolea mizigo, aliwaondolea tamaa, aliwaondolea dhambi ya kila namna. Sasa wewe dhambi unayoitenda, sasa makosa unayoyatenda yametoka wapi? Je, upo ndani ya Yesu? Hapana. Wewe ni maiti ambayo unaishi kanisani. Wewe ni maiti unaishi kanisani. Mungu anakutaka leo ufufuke kama Lazaro, ufufuke kama Lazaro. Lazaro alifufuka, alikaa siku 4 katika umaiti wake, lakini akafufuka. Watu wengi sana walifufuka, waliokuwa wamekufa lakini wakafufuka. Basi enyi wafu mlio katika makanisa, leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anasema hataki kuona mfu yeyote katika kanisa lolote, iwe imani yoyote, iwe dhehebu yoyote, liwe ni kanisa kubwa, awe ni mtumishi mkubwa. Mungu hataki kuona maiti. Mungu anataka kuona watu ambao wana uzima, watu ambao ni wazima ndani yao, ndani ya miili yao, ndani ya roho zao. Mungu anataka kuwaona watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kuwaona watu wa namna hiyo. Mungu hataki kuwaona wafu, hapana. Mungu amechoka kuwaona wafu, maana watu wengi wameingia makanisani lakini huku wana tabia chafu. Mungu hataki kuona hali zote kama hizo. Mungu anataka kuona mtu fulani akitakasika kupitia sauti hii, mtu fulani akikubali kuyaachia makosa anayoyatenda na huku yeye ni Mkristo, makosa yote anayoyatenda. Mungu anataka mtu fulani akaokolewe kupitia sauti hii, mtu fulani akayache matendo mabaya kupitia sauti hii. Mtu wa Mungu, unajua ni rahisi sana kuwa na jina lililo hai. Ni rahisi sana kuitwa mtumishi, ni rahisi sana kuitwa nabii, ni rahisi sana kuitwa mwinjilisti, ni rahisi sana kuitwa jina lolote lile la kiroho, lakini ni ngumu sana kuwa hai mbele za Mungu, lakini ni ngumu sana kutokuwa maiti. Yaani ni ngumu sana kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Lakini ngoja nikwambie, kwa Mungu inawezekana endapo ukijitoa na kunyenyekea kwake. Kwa Mungu inawezekana sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu fulani. Usistuke wakati mwanadamu anapokutishia kwamba wewe hauwezi ukaishi bila dhambi. Hebu muangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muangalie Mungu, zichunguze hatua zako, namna gani unavyotembea. Kama umejikuta tu umetembea vibaya na Mungu, anguka, piga magoti, mwambie Baba, nimekosa, naomba nisamehe. Baba, nimekosa, naomba nisamehe. Ngoja nikwambie historia ya Daudi. Daudi alikuwa ametenda makosa sana mbele za Mungu, lakini sifa moja ya Daudi, alikuwa ni mtu wa toba. Alikuwa anafanya akikosea, anaanguka mbele za Mungu, anamwambia Baba, nimekosa, anamwambia Yesu, nimekosa, na Mungu anamsamehe dhambi zake. Hebu imagine kosa la uzinzi alilolifanya Daudi ilisababisha mtoto wa Daudi afe. Ilikuwa ni kwa sababu Daudi aliamua akajifungia ndani, akawa anaomba rehema, akamwomba Mungu amsamehe. Baada ya hapo Mungu akasema basi hautakufa wewe. Mungu akamtuma Akani akamwambia kwamba wewe hautakufa, lakini mwanao utakayemzaa ndiye atakayekufa. Kwa sababu Daudi alijitambua, akaomba rehema mbele za Mungu. Mungu akasema basi wewe hautakufa, bali mwanao utakayemzaa ndiye atakayekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi tunayoifanya inakufanya wewe kuwa mfu mbele za Mungu. Makosa unayofanya na huku ukiwa wewe ni mtumishi yanakufanya wewe kuwa mfu mbele za Mungu. Ninakwambia ondokana na ufu kama jinsi Lazaro alivyoondoka, ili upate kumpendeza Mungu. Nimekwambia ni rahisi sana kuwa na jina lililo hai. Ni rahisi sana kusifiwa na watu, kuitwa mwimbaji fulani kwamba unavuma sana, ni rahisi sana. Lakini huku kwa Mungu huku maisha yake, maisha ya utakatifu, walio wengi hawapo. Walio wengi wameisha tu majina, lakini ndani wamekufa, lakini ndani wamebomoka, lakini ndani wanakunjwa na tamaa, ndani wanakunjwa na ukosefu wa amani. Huo yote yasababishwa na dhambi. Maana imesema kwamba Yesu kama amekuja ni ili sisi tupate kuwa na uzima, tena tuwe nao tele, tuwe nao tele. Sasa wewe Uzima je unao? Amani unayo? Kama haipo wewe ni mfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama haipo wewe ni mfu. Biblia inasema kwamba unapoona shaka mwite yeye. Yesu wakati anaona shaka pale kwenye shamba la Getsemani, aliona shaka, akaona machungu, lakini Musa na Elia wakaja wakamtia nguvu, malaika wakaja wakamtia nguvu. Sasa wewe hadi tabu ikukunje, hadi mateso yakukunje, je, malaika wako wamelala? Kama malaika wamelala, malaika waga wanaamshwa kwa maombi. Piga maombi, funga sana, mwambie Mungu, hujaniumba mimi ili nipate kuwa ninateseka na makosa. Umeniumba mimi niwe mlinzi, mimi niwe mtawala, mimi niwalinde watu wengine wasiende kinyume na wewe. Sasa inakuwaje mimi ninateseka? Sitokubali hii hali. Ninaomba nisaidie Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nisaidie Mwokozi. Hiyo hapo ni pointi ya mauti. Pointi ya mwisho ni mabaya. Mabaya. Mabaya ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mabaya ni hali ya mtu kukosana na Mungu. Mtu anaamua kukosana na Mungu kwa sababu ya kuwapendeza wanadamu. Mtu ameamua kuondoka kwenye mstari wa Mungu. Mtu ameamua kumuasi Mungu kwa sababu ya kupendeza tamaa zake za mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu ameamua kutukanisha Injili. Mtu ameamua kutukanisha imani hii tulio nayo, imani tuliyoachiwa tuteseke nayo. Huu ni msalaba, mtu wa Mungu, tumeachiwa tuteseke nao, lakini mtu ameamua kudharaulisha imani kwa ajili ya tamaa zake mwenyewe. Ngoja nikwambie, mtu huyu ni mbaya sana. Mtu huyu ni mbaya sana mbele za Mungu, na zawadi yake atakayoipata ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ngoja nikwambie, acha kutenda mabaya, acha kumtukanisha Mungu. Ulivyomtukanisha inatosha, ulivyomdhalilisha inatosha. Leo sauti ya mtu inasema ya kwamba acha yote mabaya unayotenda. Mungu anataka uyatende yaliyo mema. Mungu anataka uitende yaliyo haki. Mungu anataka umsogelee. Ewe mtu ambaye bado unajifunika majani, ewe mtu ambaye bado unahisi kwamba bila dhambi huwezi ukaishi, Mungu anakutaka ubadilike. Mungu anakutaka uweze kujia msalaba wake, uijie Kalvari, utizame kazi aliyoitenda pale Kalvari, ukaone mateso aliyoyapata pale, na akasema imekwisha, akasema imekwisha kwa habari ya mateso yako, kwa habari ya shida yako, alisema imekwisha. Sasa wewe kwa ajili ya mabaya, bado dhambi inakukunja, bado dhambi inakupiga. Mungu anakutaka uache yote haya.